Akiwa katika ziara yake ya siku 2 wilayani Momba, mkurugenzi mkuu wa RUWASA Engineer Clemence Kivegalo amefika katika wilaya hii ya Momba na kujionea hali halisi ya upatikanaji wa maji, lakini vile vile akayashuhudia maji ambayo wananchi hawa wamekuwa wakiyatumia.
Serikali inatuangalia sisi kama ni wananchi wa Tanzania au ni wa Burundi, kwa sababu maji tunayokunywa hayastahili mwananchi kuyaweka tumboni. Saizi ni kifuko, ukiangalia yale maji yamegeuka ni kama damu, kwa sababu yamechanganyikana na matope ya aina mbalimbali, lakini tunalazimika kunywa ni kwa sababu hatuna sehemu nyingine ambayo tunaweza tukaenda kuchota maji tukanywa, tunalazimika kunywa.
Maji yanasababisha sisi tuwe na ndoa salama. Maji yakiwa salama na ndoa zitakuwa salama. Akina mama wanatuacha muda mbovu, wanafuata maji. Yaani hata akiwa na mbinu yake tu mbadala anakuambia mimi naenda kuchota maji, utasema nini? Kwa sababu maji anatakiwa aende masaa 3 kuchota maji.
Nikuombe watu wa RUWASA na diwani wako wapelekeni wakayaone maji wanaokunywa watu, vipindupindu, magonjwa, watu wanalishwa, wanafanya nini?
Hali ya upatikanaji wa maji ni mbaya sana katika maeneo yote, lakini naona hapa nilipo leo, hapa muda huu, nadhani hali ni mbaya zaidi. Naomba niwaahidi tu hili jambo nitalishughulikia mimi mwenyewe personal. Mimi mwenyewe personal. Mimi mwenyewe personally nitashughulikia hili jambo. Nataka siku maji yanafika niwe miongoni mwa watu watakaoshuhudia watu wanavyofurahia hayo maji.
Ziara hii ya Engineer Kivegalo inakuja ikiwa tu ni siku chache zimepita ambapo Februari 2 mwaka huu mbunge wa jimbo la Momba Condestus Chalwe aliingia bungeni akiwa na video ambazo zinaonyesha hali halisi ya upatikanaji wa maji katika wilaya hiyo, ambapo zilionyesha wananchi wa wilaya hiyo wakifukua maji katika ardhi ambayo ni machafu na si salama, hali iliyomlazimu waziri wa maji Jumaa Aweso kutuma ujumbe kujionea hali halisi na kutafuta ufumbuzi. JC Lianda, Azam News, Songwe.